Bunge.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Naitwa Engineer Samuel Hhayuma, mbunge wa jimbo la Hanang'. Kwa kuwa tatizo la maji lililopo Butiama lipo pia kwenye mji wa Katesh kwenye jimbo langu, na kwa kuwa serikali imeshawekeza bilioni 2.5 kuleta maji mjini na maji yale sasa yako tayari kutumika, je, wizara iko tayari kuongeza fedha kidogo ili maji yaweze kusambazwa kwa wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa maswali hayo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, kuongeza fedha katika miradi ambayo ipo katika utekelezaji ni jukumu la wizara, hivyo nimtoe hofu Mheshimiwa Mbunge, fedha zitakuja kwa awamu kama ambavyo imekuwa kawaida yetu kuhakikisha mradi huu unafikia lengo la kupata maji bombani. Lengo la wizara sio tu kujenga hizo structures ambazo zipo tayari. Tutaleta fedha kuhakikisha kuona kwamba maji sasa yanafika bombani.
Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa Mufindi Kusini swali langu namba 5 lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Maryprisca Mahundi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuhifadhi na kutunza vyanzo vya maji kwa ajili ya kuboresha hali ya upatikanaji wa maji nchini. Chanzo cha maji cha Mto Ruaha Mdogo ni miongoni mwa mito inayomwaga maji nchini katika kidakio cha Great Ruaha. Kutokana na umuhimu wa Mto Ruaha Mdogo na kwa lengo la kuhakikisha mto huo unatiririsha maji kwa muda wote, wizara kupitia bodi ya maji ya bonde la Mto Rufiji na tayari imekamilika kuweka mipaka ya vyanzo vya maji na taratibu za kuvitangaza katika gazeti la serikali zinaendelea. Hii ni pamoja na uanzishwaji wa jumuiya za watumia maji, utunzaji wa vyanzo vya maji, upandaji wa miti rafiki na maji pamoja na kutoa elimu kwa wananchi kuhusu uhifadhi wa vyanzo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa shamba la miti ya Sao Hill lililopo wilaya ya Mufindi limehifadhiwa na wakala wa misitu kwa maana ya TFS, ambapo hakuna shughuli zozote za kibinadamu zinazoendelea.
Mheshimiwa David Kihenzile, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini kwa kuwa serikali inatambua jambo hili ambalo nimesema, nataka kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Moja, ni lini serikali itamaliza kero ya maji katika ukanda wa baridi huu ambao kuna vyanzo hivyo, na hivyo kufanya historia ya kero ya maji katika maeneo ya kata ambazo zinazunguka pale kama Igowole, Kasanga, Mninga, Mtwango, Idete pamoja na maeneo ambayo mengine ya Makungu, Kiowela na Mtambula. Swala la pili la nyongeza, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa swala la maji ni mtambuka na ni muhimu sana, katika eneo hilo la Mufindi Kusini kulikuwa na mradi ulikuwa unaitwa Imai. Ni lini serikali sasa itakwenda kufufua kwa kuboresha miundombinu mradi huo ili wananchi waliokuwa wananufaika na eneo hilo waweze kunufaika, especially kwenye kata za Ihowanza, Malangali, Idunda, iende mpaka Mbalamaziwa, Nyololo, Maduma na Itandula? Naomba majibu Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji, kwanza kabisa napenda sana kumpongeza Mheshimiwa Mbunge David Kihenzile kwa namna ambavyo amekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa matatizo ya maji katika jimbo lake, na hii ni kawaida yake kwa sababu amekuwa akitoa ushirikiano mkubwa pia kwangu. Lakini kwa maswali haya ya nyongeza, tatizo la maji ameuliza itakoma lini, nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, kama ilani ya CCM inavyotutaka serikali kuhakikisha kufika mwaka 2025 tuweze kukamilisha maji vijijini kwa asilimia 95. Tatizo hili kwa maeneo ya Mufindi tutahakikisha mwaka ujao wa fedha tunakuja kuweka nguvu ya kutosha na tatizo hili libaki kuwa historia. Lakini vile vile katika kufufua miundombinu, Tayari maeneo mbalimbali yanaendelea kutekelezwa. Katika eneo la Mufindi, Mheshimiwa mbunge, ninakuhakikishia kabla ya mwaka huu wa fedha haujaisha tutakuwa tumeshafanya kwa sehemu kubwa kuona miundombinu chakavu tunaitoa na tunaweka miundombinu ambayo inaendana na matumizi ya sasa.
Asante sana Mheshimiwa Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Kwenye mji wa Liwale ni mji unaokua kwa haraka sana na mahitaji ya maji ni makubwa na uhaba wa maji ni mkubwa sana. Lakini mwaka huu tumeletewa mwaka bajeti iliyopita tuliletewa fedha milioni 100 kwa ajili ya kutafuta chanzo cha mji, chanzo cha pili cha maji cha mji wa Liwale. Lakini mpaka leo tunaambiwa DDCA hawana nafasi ya kuja Liwale. Mheshimiwa Naibu Spika, ni lini serikali watakuja sasa kufanya kazi kutafuta chanzo cha pili cha maji kwa ajili ya mji wa Liwale?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Liwale. Kwanza ninakupongeza Mheshimiwa mbunge kwa namna unafuatilia na umekiri tumeweza kuwapatia milioni 100. Ninachoweza kukuambia kwa hawa DDCA nitawasimamia, nitahakikisha ndani ya mwezi huu Aprili watakuja ili waweze kuona kwamba shughuli ambayo ilipaswa kufanyika basi sasa inaenda kutekelezwa.
Mheshimiwa mbunge wa Kilolo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa wilaya ya Kilolo inafanana kabisa na wilaya ya Mufindi na kwa kuwa vyanzo vya mito kama mto Mtitu na mto Lukosi vinachangia kwa kiwango kikubwa kwenye vyanzo vikubwa vya mabwawa na pia ni vyanzo ambavyo vinasaidia katika nchi yetu. Je, ni lini wizara itajibu kiu ya wananchi ya kutatua tatizo la maji kwa kutoa fedha kwenye mradi wa mto Mtitu ambayo tayari RUWASA walishatoa na maji hayo yatafika hadi Iringa mjini, lakini pia yatahudumia katika kata zaidi ya 15 za wilaya ya Kilolo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge jimbo la Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama yeye mwenyewe Mheshimiwa mbunge alivyokiri kwamba tayari shughuli zinaendelea pale kupitia wakala wetu wa maji vijijini na maji taka vijijini RUWASA. Mheshimiwa mbunge, fedha kadiri ambavyo tunapata tunahakikisha tunagawa maeneo yote ambayo miradi ipo katika utekelezaji. Kwa hiyo pamoja na mradi huu ambao upo katika jimbo lako na ni jimbo ambalo tumelitendea haki kwa sehemu kubwa sana, tutaendelea kuleta fedha kadiri tunavyopata kuhakikisha kuona kwamba vyanzo vyetu vya maji, mito yote ambayo mmebarikiwa watu wa Kilolo na maeneo mengine yote, tuje tuyashughulikie kwa wakati. Na lengo la wizara, naomba nirudie Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhakikisha wananchi wanapata maji bombani na si vinginevyo.
Waheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Tunduru Kusini, naomba swali lao namba 6 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Wakala wa Barabara Tanzania, yani TANROADS, imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na utayarishaji wa makabrasha ya zabuni Kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Mtwara Pachani Lingusenguse Nalasi Tunduru yenye urefu wa kilomita 300 kwa kiwango cha lami. Kazi hii ilitekelezwa na mhandisi mshauri GEG wa Ureno kwa gharama ya shilingi bilioni 2.559 na imekamilika mwaka jana, yani mwaka 2020. Kwa sasa serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati ujenzi kwa kiwango cha lami ukisubiri upatikanaji wa fedha, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Wakala wa Barabara nchini inaendelea kuihudumia barabara hiyo ili iweze kupitika majira yote ya mwaka. Katika mwaka huu wa fedha 2021, serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 2.293 kwa ajili ya matengenezo mbalimbali ya barabara hiyo.
Asante sana Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Naibu Waziri na naishukuru serikali kwa kufanikisha kufanya upembuzi yakinifu na kutengeneza zabuni kwa ajili ya ujenzi wa barabara ile kwa kiwango cha lami. Kwa kuwa serikali imesema inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kiwango cha lami barabara hiyo, na wananchi walio katika maeneo au waathirika wa barabara hiyo bado wana kiu ya kupata fidia yao kwa ajili ya maeneo hayo. Je, ni lini serikali itaanza kutoa fidia kwa waathirika wa barabara hiyo kutoka Mtwara Pachani, Lingusenguse, Nalasi mpaka Tunduru mjini? Swali la pili, kwa kuwa serikali imetenga bilioni 2.2 kwa ajili ya matengenezo ya kawaida kwenye barabara hiyo, na kwa kuwa madaraja manne kwenye barabara hiyo yamezolewa na mvua, barabara ya mto Sasawala, Lingusenguse, barabara ya mto Mbesa pamoja na pale mto Lukumbule. Je, serikali haioni haja ya haraka kupeleka hizo bilioni 2.2 ili liweze kukamilisha kurekebisha madaraja hayo yaliyoharibika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Injinia Godfrey Kasekenya Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la fidia litaanza pale ambapo barabara itaanza kujengwa, lakini awamu ya kwanza ilikuwa ni kufanya usanifu, kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ambao kama nilivyoeleza kwenye jibu langu la msingi umeshakamilika. Swala la pili, kwa nini fedha iliyotengwa ya matengenezo kwa kuwa madaraja yameshazolewa isipelekwe huko? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa Tunduru kwamba mpaka leo ninavyoongea asubuhi, madaraja yote ya kutokea Tunduru, daraja la kwanza la Mbesa, Mchoteka, sasa yanaweza yakapitika, na hivi leo wameanza daraja kubwa la mto Sasawala, na tunaweka ndani ya muda mfupi daraja hili litaanza kupitika ili kuweza kuunganisha Tunduru na eneo la Mtwara Pachani. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa matatizo yanayowapata wananchi wa Tunduru yanafanana kabisa na matatizo ambayo yanawapata wananchi wa Kigamboni katika mkoa wa Dar es Salaam. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kujenga barabara ya Kibada Kisarawe 2 Mwasonga kwenda Tundu Songani kuwasaidia wananchi wa wilaya ya Kigamboni waweze kupata unafuu wa usafiri?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mariam kuhusu barabara za Kigamboni. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kipindi cha budget ambacho tunaendelea nacho, na kama tulivyoahidi barabara hizi zitajengwa ndani ya miaka 5. Kwa hiyo katika kipindi cha budget aidha litajitokeza katika kipindi hiki cha kuanza usanifu wa awali na usanifu wa awali na wa kina, lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hizi kama tulivyoahidi zitajengwa. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Innocent Bilakwate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Barabara ya Mgakorongo kwenda Kigarama mpaka Mrongo inayounganisha na nchi Uganda, barabara hii usanifu wake umeshakamilika muda mrefu. Ni lini serikali itajenga barabara hii kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bilakwate mbunge wa Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara aliyoitaja ni barabara ambayo ipo kwenye ilani, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge awe na subira tuone budget ambayo tunaiandaa kama hiyo barabara itakuwaje. Kwa sasa Mheshimiwa Naibu Spika, siwezi nikasema manake budget ndio tuko kwenye kipindi cha budget. Kwa hiyo naomba awe na subira aone kama barabara yake itajengwa, lakini tunatambua ni barabara muhimu sana. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Oliver Semuguruka, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Changamoto ya barabara iliyopo Tunduru Kusini inafanana kabisa na changamoto iliyopo wilaya ya Ngara ya barabara ya Murugarama Rulenge hadi Mizani ya urefu wa kilomita 85. Je, ni lini barabara hiyo itajengwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu swali la nyongeza la kwanza, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hizi barabara zote aliyoitaja ambayo inapita eneo la Mugarama Rulenge nina hakika zitajadiliwa katika kipindi hiki cha bajeti. Kwa hiyo awe na subira.
Mheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 7 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Engineer Godfrey Kasekenya Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa ujenzi wa daraja litakalounganisha wilaya ya Bunda na Ukerewe ni sehemu ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Nyamuswa, Bunda, Bulamba, Kisorya hadi Nansio yenye urefu wa kilomita 121.6 ambao utekelezaji wake umeanza na uko katika hatua mbalimbali. Kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Nyamuswa Bunda hadi Bulamba na Kisorya yenye urefu wa kilomita 107.1 ilikamilika Machi 2013. Aidha, usanifu wa kina wa sehemu ya barabara ya Kisorya Rugezi hadi Nansio Ukerewe yenye urefu wa kilomita 14.5 pamoja na daraja la Rugezi Kisorya ulikamilika Aprili 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi huu umegawanyika katika sehemu tatu, yani lots tatu ambazo ni Nyamuswa Bunda Bulamba loti ya kwanza yenye urefu wa kilomita 56.1, loti ya pili ni Bulamba Kisorya yenye urefu wa kilomita 51 Na Kisorya Rugezi Nansio yenye urefu wa kilomita 14.5 inayojumuisha na daraja la Kisorya Rugezi lenye urefu wa mita 1000, yani daraja lina urefu wa mita 1000. Hadi sasa ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya Bulamba Kisorya ambayo ni loti namba 2 umekamilika. Ujenzi wa sehemu ya Nyamuswa Bunda Bulamba loti namba ya kwanza kwa kiwango cha lami unaendelea na umefikia 5%. Aidha, ujenzi wa sehemu ya Rugezi Nansio pamoja na daraja la Kisorya Rugezi utaanza baada ya fedha kupatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati serikali inaendelea kutafuta fedha za ujenzi wa sehemu ya Kisorya Rugezi Nansio ikiwemo ujenzi wa daraja, serikali kupitia wakala wa ufundi na umeme TEMESA inaendelea kutoa huduma ya kuvusha wananchi wa maeneo haya kupitia kivuko cha MV Ujenzi.
Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa jibu la Mheshimiwa Waziri, na ninatambua jitihada za serikali kuboresha usafiri kati ya Rugezi kwenda Kisorya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kutokamilika kwa hili eneo la lot namba 3 na hasa barabara ile kilomita 14 kutoka Rugezi kwenda Nansio inaathiri sana uchumi wa wananchi wa Ukerewe. Na ndio maana tarehe 4 mwezi wa 9 hayati Dr. John Magufuli akiwa Ukerewe, kwa kutambua changamoto hizi alitoa maelekezo eneo hili lifanyiwe kazi mara moja. Na mwaka jana Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa Ukerewe alisisitiza jambo hili. Ni kwa nini sasa wizara isione umuhimu wa jambo hili ikatenga pesa kwa haraka ikaufanya kama mradi wa haraka ili loti namba 3 hii, hasa wakati wanasubiri pesa za kujenga daraja, basi barabara kilomita 14 kati ya Rugezi kwenda Nansio iweze kukamilika kwa haraka? Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Injinia Kasekenya Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba eneo hili na barabara hii ni muhimu sana kwa uchumi wa wananchi wa Ukerewe. Lakini Mheshimiwa mbunge pia atatambua kwamba serikali inafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba inatengeneza barabara, na ndio maana imegawanywa kwenye loti tatu. Loti ya pili imeshakamilika, loti ya kwanza mkandarasi yuko site na serikali imeahidi kwamba inatafuta fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, daraja tunaloiongelea urefu wake unafanana na daraja karibu lile linalojengwa la pale Selander Bridge, ni kilomita karibu 1. Kwa hiyo serikali lazima ihakikishe kwamba inajitahidi kupata fedha ya kutosha ili kuweza daraja hilo, na ndio maana tayari usanifu wa kina umeshafanyika. Kwa hiyo tayari serikali imeonyesha jitihada za makusudi kwamba kwanza ni ahadi ya hayati Rais, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo serikali kama nilivyosema kwenye jibu la msingi inaendelea kutafuta fedha, na fedha ikipatikana na hakika kipande hiki cha loti ya tatu kitajengwa. Asante.
Mheshimiwa Salma Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa tuko katika Wizara ya Ujenzi na wizara hii ndio inayoshughulikia barabara pamoja na madaraja, sasa nitaka kuuliza kuhusu swali linalohusu barabara. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitutembelea kule Milola na tukampa kero yetu ya barabara ambayo inatoka Ngongo inapitia Rutamba, Milola, hatimaye inamalizikia Ruangwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu alituahidi kwamba barabara ile itajengwa kwa kiwango cha lami. Sasa je,
Ni lini barabara ile itajengwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Salma Kikwete kama ifuatavyo. Barabara ambayo iliahidiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ipo kwenye mipango na naamini usanifu wa awali unaweza ukaanza kwa sababu hatujapita bado kwenye budget, na niombe kujiridhisha Mheshimiwa Salma, nimwombe baada ya kikao hiki pengine tuweze kukutana naye ili tuweze kuona barabara hii iko kwenye mpango gani, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye budget, kwa hiyo ni ngumu sana kusema barabara hii iko kwenye hatua gani, lakini kama ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kama iko kwenye ilani, naamini itakuwa ni barabara ambazo ziko kwenye matazamio ya kufanyiwa kazi na hasa upembuzi yakinifu. Asante.
Mheshimiwa Catherine Magige.